Wakenya inaye imeweza. Yaani Wakenya wameamua kupeleka hii uchaguzi mbio kama yao. Hebu sikiza venye Mkenya amerudia venye huyo mtu wenu huyo mwenye mnataka kumtoa kwa kiti vile anaongeanga. Hebu sikiza hapa.
Kikijifua nacho cha nikikilia hapa juu. Naam, swadakta. Naam. My fellow Tanzania, my fellow, nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Ni nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza?
Ni mimi mama.
Naam, leo hii utalala ndani. Wapi hotuba ya Kiswahili?
Kwa kurasa la pili.
Kurasa la pili.
Kurasa la pili. Naam, leo hii utalala ndani ili uweze kujua kunipa hotuba ya Kiingereza tena next time ni kifo. Naam, Watanzania wenzangu, leo hii naja mbele yenu si kama Samia bali kama Idi Amin Mama. Ningependa kuwapa kongole na kuwashukuru kwa kuwa mmenisapoti na kunipa kura zenu 90%. Na ningependa pia kuomba msamaha kwa kuwapea ile tunaita kifungo chini, yani lockdown ile. Ila nina tatizo hapa hivi kwamba tumekuwa na mvurugano, tumekuwa na maandamano ambayo kumbe hayajasababishwa na Watanzania wetu bali Wakenya kutoka nchi jirani.
Nakwambia hii ni noma.